Ebana, huko Instagram mambo yameendelea kuwa ya moto, yaani ninavyokuambia muda huu pamewaka. Zuchu ameamua kuweka vazi lake la uoga pembeni na kumchamba vibaya mno rapa Wakazi. Wakazi nadhani wengi mnamfahamu, huyu ni msanii wa hip hop ambaye anafanya kazi zake vizuri kabisa, lakini pia makazi yake kwa sasa amehamishia nchini Marekani. Lakini pia nikikuuliza swali hapa ni unitajie au nikuambia unitajie nyimbo moja ya Wakazi, sidhani kama hata utanitajia. Hebu nitajie nyimbo moja ya Wakazi hapo chini kwenye comment kama kweli unafahamu nyimbo za Wakazi. Sasa kurushana kwa maneno kati ya Zuchu na Wakazi kumeanzia jioni ya leo. Hii ni mara baada ya huko Twitter watu kuposti au kuanzisha mjadala ambao walikuwa wanasema kuwa Lady Jaydee na Zuchu nani mwandishi bora, yani nani ni mtunzi bora wa nyimbo. Sasa huko Twitter baada ya mjadala kuwa mkubwa sana ukamfikia hadi Zuchu, ambapo Zuchu alikasirika kuona watu wanamkompea na Lady Jaydee kwa sababu Lady Jaydee according to Zuchu mwenyewe anasema kuwa kunifananisha mimi na Lady Jaydee mnaikosea sana heshima industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii ambao wamefungua njia hasa kwa wasanii wa kike ama watoto wa kike. Hivyo akaomba waache kabisa kuendeleza huo mjadala kwa sababu wanamkosea sana heshima dada Jide. Lakini pia kabla ya hapo sasa Wakazi ali huko Twitter kwenye au X alienda na akana anamshinikiza Zuchu ajitokeze na akanushe au apambanie au akemee wale ambao wanamfananisha yeye na Lady Jaydee. Sijui unanielewa vizuri. Yaani huko Twitter Wakazi mara baada ya kuona huo mjadala akamtaka Zuchu akemee hilo swala la watu kumfananisha yeye na Khadija Kopa, na kumradhi, not Khadija Kopa, yeye na Lady Jaydee kwa sababu Lady Jaydee ni mkubwa zaidi yake. Na of course Zuchu alifanya hivyo, nadhani alifanya hivyo kabla ya kuona ujumbe wa Wakazi. Kwa hiyo akaenda akakanusha akasema, jamani, kwa huu mjadala ambao unaendelea mnakuwa kama mnakosea muziki wa Bongo Flava kwa sababu Lady Jaydee ni msanii ambaye amefungua njia kwa wanawake wengi, lakini pia Lady Jaydee kwangu mimi ni role model wangu, ni moja wa role model wangu, napenda kile ambacho anakifanya. Sasa baada ya ujumbe wa Wakazi kumtaka Zuchu au kumshinikiza Zuchu akakataze watu kumfananisha na Lady Jaydee, Zuchu alikasirika na akaenda akaandika ujumbe mrefu sana, yani akamchamba Wakazi. Na Zuchu aliandika hivi: nimeona nije kukuandikia hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Huwa na kutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mjadala inavyozuka mitandaoni has nothing to do with me. Kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima kwa kulazimisha kuwa heta. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea nilipoona tu na tu niliona ni unajua. Na je, huyo kijana aliandika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mtandaoni ili kujibu kila mjadala utokeapo kama wewe. Nina shows, nina album on the way na nina familia. I'm busy with the business that pays me. I like you kaka. Na Google hujui mwingi ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mjadala haupo. Tafadhali, mikurupuko na kutafuta kiki kwa career za watu ndio kitu unachojua kufanya. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanya ukataka kudhihaki watu wasio na hatia. So Zuchu amekasirishwa kuona kama ule mjadala wa Twitter ambao ulikuwa unaendelea kwamba Zuchu na Lady Jaydee, kwa nini Zuchu ni mwandishi bora kuliko Lady Jaydee? Mchongo ulianzia hivyo. Kwa hiyo Wakazi alivyoona hivyo akawa anamshinikiza Zuchu, sasa nenda kakemee hiki ambacho kinaendelea, nenda kasitishe huo mjadala ambao unaendelea ambao unakufeva wewe kuwa wewe ndio msanii bora kuliko Lady Jaydee, kitu ambacho Zuchu mwenyewe amekana na kusema kuwa hapana, yeye si msanii bora, lakini wale ambao wanamfananisha na Komando Jide kumradhi, wanamkosea sana. Lakini pia Zuchu ameona mchambe ampe makavu live Wakazi, lakini kuna sema hapo Zuchu anasema kuwa hata nyimbo yako moja sijui. Hivi wewe ambao unatazama sasa hivi hapa unaifahamu hata nyimbo moja ya Wakazi?
Hebu niandikie hapo chini kama kuna nyimbo yote ya Wakazi ambao unaifahamu jina lake sasa hivi, uniambie hapo chini, alafu mimi nitakuja kukujibu na nitakutumia vocha. Usiende kusikiliza, usiende kugoogle, usiende kutazama hapo YouTube. Niambie sasa hivi nyimbo gani ya Wakazi ambao unaifahamu, alafu mimi nitakupa zawadi ya vocha bana. Hii ni Jirani TV, unachotaka kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Mpaka baadaye, bye bye.